Jukumu letu tuliloamua la kwanza ni kutafuta namna, na ahadi yangu ilikuwa ni kumpeleka Saidi tena kwenda kuangaliwa upya, na shauku yetu na maombi yetu ni kwamba Saidi apate kuona tena. Ikumbukwe ni mtu anayefanya shughuli zake, na Saidi alikuwa anafanya shughuli ya kunyoa na alikuwa anasimamia saluni. Kwa hiyo ni kinyozi kwa utaalamu wake, lakini pia alikuwa na watu wanaowasimamia pale, na ni kazi ambayo vijana wengi tunafanya kwa ajili ya namna moja au nyingine kujipatia kipato. Sasa tumempeleka Muhimbili pale, amefanyiwa vipimo mara mbili au kwa siku mbili mfululizo. Alikuwa daktari bingwa wa kichwa, wa mishipa, wa jicho, wa mboni, wa kila namna, na wote walikuwa wanahangaika kuona wanawezaje kurejesha hata kama sio macho yale ambayo tunaweza kufikiri labda ang'olewe fulani awekewe fulani. So moja kilio ambacho mama yake mzazi anacho ni kwamba laiti ikiwezekana, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba angalau jicho langu moja litolewe apewe mwanangu, kwa sababu sina namna yoyote ile, bali mwanangu ndio tegemeo na kila kitu. Lakini majibu ya madaktari yamepatikana, na kama ilivyo kawaida madaktari wanatoa majibu kwa muhusika, manake Saidi ndio mwenye nafasi ya kupokea majibu. Sasa tulivyomuuliza Saidi, tufanyeje, twende wakakueleze wewe mwenyewe au? Lakini sisi hapa mkoani tuna daktari wetu wa mkoa, kwa sababu mkuu wa mkoa kila kitengo kina mkubwa anayekisimamia. Kwa hiyo aliyemuoa ambaye ni daktari wetu wa mkoa ndo anayewasiliana moja kwa moja kule. Kwa hiyo Saidi akasema, bana, mimi mkuu, wewe ukiyapokea nimeyapokea mimi, na wewe ukiyasema nimeyasema mimi, kwa hiyo hakuna shaka wala hofu yoyote ile. Kwa daktari wetu Dr. Grace, kwa niaba ya madaktari ambao nawashukuru sana wa Muhimbili wote waliomhangaikia Saidi, alipata nafasi ya kuwasiliana nao na akatupatia majibu, na ndio maana kwa kiwango fulani muona tumechelewa. Lakini kawaida majibu lazima ayapate kwanza muhusika, alafu muhusika atukubalie sisi kusema na vyombo vya habari. Kwa sio jambo rahisi sisi kulisema bila muhusika yeye mwenyewe kukubali, na ametupa idhini hiyo ya kusema, na nyinyi baadaye mnaweza mkamsikia akasema ya kwake mawili matatu. Kwa kifupi ni kwamba majibu tumeyapata kutoka madaktari wetu, na majibu sio mazuri, sivyo ambavyo tuliyategemea. Tungetegemea majibu haya yatuonyeshe wapi kokote kule duniani ambako ndugu yetu Saidi angepata kuona, na ndio kwa shauku yangu na shauku ya Watanzania walio wengi. Lakini kwa utaalamu uliofanyika na daktari wetu ametueleza hapa, hakuna namna tena ya Saidi kupata kuona, kwa sababu mtu aliyefanya kile kitendo aliharibu kabisa. Daktari hapa ametumia mfano mmoja wa balbu, jinsi inavyokuwa na zile nyaya, sababu umeme unapita kwenye zile balbu kuweza kuleta zile nyaya. Sasa bwana ameng'oa na akaharibu kabisa na mawasiliano kati ya mishipa ya zile fahamu za macho kupeleka kwenye ubongo. Kwa namna yoyote imeonekana hatuna namna yoyote ya kumfanya Saidi apate kuona tena. Na tukapata mifano mingine ya matajiri duniani kama kina Steve Wonder, ambao pamoja na fedha na kuwa kwenye dunia kama ile ya Marekani, lakini bado Steve Wonder hajapata nafasi nyingine ya mbadala kuona. Kwa hiyo tumeyapokea, ndugu yetu Saidi naye ameyapokea. Serikali yetu haina namna, ibidi tukubaliane na matokeo. Sasa ziko hatua ambazo tumekubali lazima tuzifanye. Hatua kwanza, hatuwezi kumwacha Saidi akabaki hivyo anavyoonekana. Kwa hatua ya kwanza itakuwa ni ya kumfanyia utaalamu wa kumwekea macho ya bandia, ambao kazi hiyo tunaianza wiki ijayo siku ya Jumatatu, kwamba angalau sasa tumpatie macho ya bandia ili aweze kutengeneza shape ya muonekano wake. Lakini hatua pili ni ya Saidi kusoma, kujifunza sasa kusoma kwa kutumia utaalamu ambao wataalamu wetu wanao, ili asikose nafasi ya kujifunza au kujua vitu vinavyoendelea. Na lenyewe tumesema kama serikali ya mkoa ni jukumu letu. Jukumu letu la kwanza ni kuhakikisha amepata macho ya bandia. Jukumu letu la pili kuhakikisha Saidi anapata nafasi ya kusoma ili aweze kuelewa baadhi ya vitu vinavyoendelea. Lakini jukumu letu la tatu, Saidi lazima awe na fimbo ili aweze kutembea popote anapotaka kwenda. Ziko zile fimbo ambazo zinamsaidia kugusa maeneo mbalimbali. Nalo jukumu hilo serikali ya mkoa tumelichukua, tutaifanyia kazi kuhakikisha Saidi anapata fimbo ili aweze kufanya shughuli zake. Jukumu la tatu, la nne, Saidi lazima aweze kuwa familia na mazingira yake. Yaani asitake kuingia nyumbani kwake akajigonga. Wako wataalamu pia wa kumfundisha namna gani ya kusoma, ya kusensi ili aweze Asiwe yuko ndani mle anahangaika kutembea au anataka kwenda washroom anapata shida, yeye mwenyewe aweze kuwa familia na mazingira aliyokuwa nayo. Kwa hiyo jukumu nalo tumelichukua ambalo kama serikali ya mkoa tutalibeba, na kwa kipindi chote hiki serikali ya mkoa itampatia gari na dereva wa mkoani hapa ili ahangaike naye, kama anaenda hospitali akihitaji kwenda kesi nani Muhimbili, akihitaji kwenda CCBRT, akihitaji kwenda wapi, anakuwepo na mtu maalum atakayezunguka naye kumsaidia shughuli zake zote hizo mpaka atakapokamilisha kupata mafunzo na kuweza kujua kutumia fimbo yake, na yule dereva ataendelea na shughuli zake na Said naye tutampa nafasi ya kuendelea. Lakini kubwa jingine ambalo tumelifikiri, Said alikuwa anafanya kazi na rais wetu anahimiza watu wafanye kazi, na kazi hiyo ilikuwa inamuongezea kipato na kumfanya yeye aendelee na maisha yake. Kwa hiyo tumekubaliana hapa, sisi kwa upande wa serikali ya mkoa tutatafuta kupata kiwango cha pesa ambacho tunafikiria kitaweza kumsaidia kwenye mtaji wa shughuli alikuwa anafanya. Bahati nzuri Said kaniambia mdogo wake mwenyewe alikuwa anafanya naye kazi, alikuwa anamuelekeza. Kwa hiyo mdogo wake anao uzoefu, anajua baadhi ya mambo mengi ambayo alikuwa anafanya na kaka yake Said, lakini pia mke wake yupo. Kwa hiyo tumemwambia mwajiri wao ni Said. Kwa kazi yao kubwa ni kuhakikisha kile ambacho tunamsaidia Said ili aendeleze shughuli zake za kibiashara, kusukuma magurudumu mbele ya maisha yake. Kwa hiyo wao watakuwa sehemu ya msaada kuhakikisha wanamuunga mkono. Kwa sisi tutatafuta milioni 10 kama sehemu ya mtaji ya kumsaidia Said ili Said awekeze kwenye biashara alionayo ya saluni na biashara atakayoweza kuona inafaa. Lakini pia ninaombeni sana nyinyi, kupitia nyinyi najua wananchi watasikia, tutatangaza utaratibu rasmi ni mfumo gani wa kumsapoti Said, sababu mkoa umefanya haya tunasema, lakini wako wananchi wanaotaka kufanya zaidi ya haya, na wako watu wameshaanza kwa roho zao za ajabu tu kutumia namba ya Said kuomba mchango kama vile ndio Said anaomba bila hata kuwa na huruma wala utu. Sasa tutaweka sehemu moja maalum na tunafikiri tutawatangazia siku ya Jumatatu ni wapi tutapatumia, kama ni redio, kama ni TV, itakuwa na tangazo hiyo kampeni, na nyinyi waandishi wa habari mtakuwa sehemu ya mchango wenu mkubwa kuhakikisha watu wengi wanajua kadri iwezekanavyo kupitia huo mfumo, ili tutakachokipata kiende moja kwa moja kumsaidia Said afanye shughuli ambazo Mungu alitaka aendelee kufanya. Tumemwomba ya kwamba yule mtu alikuwa na nia ya kumuua na ndio maana alimchukua akamtupa mpaka barabarani ili agongwe na gari. Lakini kama Mungu aliruhusu asife, akahakikisha kwamba hata yale magari yameepuka Said asife, maana yake Mungu ana mpango mzuri na ana maisha mema na Said hata katika hali aliyokuwa nayo. Kwa hiyo tumemwomba Said ayapokee. Nashukuru Mungu, naamini ameyapokea na tutaendelea kumtia moyo, na sisi kama serikali ya mkoa wa Dar es Salaam hatutamwacha mpaka tuhakikishe amefanikiwa na yale yote tuliyoyaahidi tumeyatekeleza kwake kikamilifu kama ambavyo nimesema.